Wameonyesha ni jinsi gani tunaweza kuwazuia Young Africans, pamoja na kwamba wataweza kutufunga lakini wasitufunge kwa idadi kubwa ya magoli. So nathubutu kusema kwamba niwapongeze Songea United, na kabla sijawaandareti Young Africans, Songea United walikuja na mpango mkakati wa kuweza kuwazuia Young Africans, kitu ambacho kimewapa challenge kubwa na wameona wapi walipokosea. Sio kwamba hawakushindwa, lakini kuna timu nyingi ambazo tumeona zimetolewa na champion ambazo zinacheza ligi kuu, lakini zimeenda kukutana na timu za champion zimeweza kutolewa. England, Liverpool walitolewa na timu ya champion. Miaka kadhaa iliyopita Simba Sports Club waliwahi kutolewa na timu mbili za champion. Kwa hiyo ni lazima uwaheshimu. Ni bora ukacheza na timu ambayo inajua mfumo wa mpira kuliko kucheza na timu ambayo haijui mfumo wa mpira. Hiyo timu ni lazima itakusumbua. Lakini yote kwa yote tunapenda kuwapongeza Songea walichokifanya na kwa upinzani waliouleta mbele ya Young Africans, na ukizingatia kuna timu kubwa nyingi ambazo zinacheza ligi kuu zimeshindwa kuonyesha upinzani kama walioonyesha Songea United. Wameweza kuwadhibiti Young Africans na kujua ni mchezaji gani wa Young Africans ambaye ni hatari, tuweze kumzuia ili asiweze kutudhuru. Unaona Aziz Ki ni mchezaji ambaye ukimwachia nafasi mbili mpaka tatu anaweza akakudhuru, aidha kwa kufunga au kwa kuasisti, kitu ambacho wamekuja wakijua mchezaji hatari ni mchezaji Aziz Ki, kuna Ikangalombo, kuna Pacome, tunaweza kuwadhibiti hawa wasiweze kutudhuru kwa kiasi kikubwa cha magoli, na wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze sana Songea kabla sijawaandalia Young Africans.
Kipindi cha pili tumeona mabadiliko. Mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia ni Farid Musa. Kwa Farid Musa tunajua anapambania namba kwenye kikosi cha Young Africans. Ni kitu gani ambacho kimepungua kwenye game ya Farid Musa yule ambaye tunamjua, kwa kila ambacho anakiona uwanjani, kila ambacho anakifanya?
Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba Farid Musa kuna kitu kimepungua, lakini unatakiwa uwapongeze wale ambao wameweza kumfanya yeye akae benchi. Mchezaji akikaa benchi sio kwamba ni mchezaji mbaya, na wala uongozi unapoenda kumapproach mchezaji kumsajili sio kwamba wanasajili mchezaji mbaya, wanasajili mchezaji ambaye wanajua wana uhakika naye kwamba huyu atakuja tusaidie. Ndio maana watu wengi walifikiri kwa msimu huu unaoanza walitegemea Farid Musa kuachwa, lakini kocha aliopti kumbakiza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu alikiona anacho. Leo hii Farid Musa ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10 na ana uwezo wa kucheza fullback. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Farid Musa ni mchezaji ambaye kwangu mimi si opti kwa timu kumwacha. Kwanza ni mchezaji ambaye ukikosa wachezaji wengine, yeye ana uwezo wa kukupa kitu ambacho anaweza kukupa na kuisaidia timu. So amekaa sana benchi na ameingia kwenye game yake ya kwanza ya CRDB na umeona ameisaidia timu yake kufunga. Haijalishi hajatoa pasi, hajafunga yeye, lakini uwepo wake yeye uwanjani unaweza kusaidia timu kwa wachezaji wengine wakapata nafasi na wakaweza kuscore, kuisaidia timu kupata matokeo.
Unazungumziaje Pacome ambaye ameibuka kama man of the match?
No doubt kwa Pacome, hamna mtu asiyojua uwezo wa Pacome, na ukiwa unamwandareti Pacome utakuwa hujui mpira na utakuwa una mapenzi yako wewe mwenyewe, lakini Pacome ni the best mchezaji ambaye tunaye kwenye ligi yetu. Na kitu kingine, Pacome ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo katika mazingira yoyote yale, na kwa kuangalia yuko katika eneo gani, anacheza katika eneo gani, anaweza akakupatia performance yake, haijalishi atakaa nje kwa muda gani, atakaa benchi kwa muda gani, lakini anapoingia akapata nafasi, anao uwezo wa kukufanya ukapata matokeo muda wote na wakati wowote.
Bana, tarehe 2 Yanga atakuwa Tabora, lakini tarehe 2 Simba atakuwa Misri. Mchezo wa watani wa jadi wa kimataifa, unaweza ukasema nini kwa watani wa jadi?
Mimi niwatakie kila la heri Simba Sports Club. No doubt Simba uwezo wanaokuwa wanaonyesha katika michuano ya kimataifa, wamekuwa na wakati mzuri sana ndani ya hii miaka mitano wakiwa wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa, wanakuwa wanafanya vizuri sana. So ninachowaomba wasiende wakiwaandaleti Al Masry, kwa sababu Waarabu wao wana desturi yao au na utaratibu wao wa kucheza kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanatakiwa waende, wanatakiwa wakubali kwamba wanaenda kwenye ardhi ya Uarabuni ambao wao wanatakiwa wawe kama timu ya pili. Haijalishi ana muda gani anashiriki michuano ya kimataifa na alikuwa anafika wapi, lakini unapoenda kwenye ardhi ya mtu mwingine unatakiwa umrespect kwanza, na mpinzani hautakiwi kumdharau. Ukienda na mentality ya wewe kwamba wewe ni bora zaidi yake, hicho ndicho kinachowakosti vilabu vingi, mwisho wa siku wanapoteza.
Tumeona kikao kimekalia. Serikali imewaita Yanga, imewaita Simba na viongozi wa mpira wa nchi. Kuna watu wanaamini sasa matumaini ya kuipata dabi yanaweza ikatokea, lakini nje ya geti wanachama walikuwa mnaimba wimbo ule la tucheze tucheze, na mashabiki wa Simba wakasema kwamba mnafanya maandamano, mnaidhihaki serikali.
Wewe ulikuwa sehemu ya wale wanachama pale nje, dhamira yenu kwenda pale ilikuwa ni nini?
Unatakiwa ujue kutofautisha klabu na timu. Unapoizungumzia klabu unamzungumzia mwanachama, viongozi na wachezaji. Unapoizungumzia timu ndio utawakuta kina Faridi Musa na benchi la ufundi. Kwa hiyo ilipo klabu ya Young Africans na wanachama wapo. Alipokuwa kiongozi wa Young Africans na wanachama wapo. Wanachama wenyewe ndio sisi. Tunachokihitaji ni sheria na kanuni zifuate ili mpira wetu uweze kuwa ligi bora barani Afrika. Watu wengi wanasema, au niseme kwamba kwa hii sifa tunayopewa kwamba Tanzania ni ligi bora kwa barani Afrika ya 4, mimi naweza nikakataa. Unatumia vigezo vipi kutupatia ligi bora namba 4 barani Afrika ili hali tuna refa mmoja anayechezesha michuano ya AFCON, Arajiga peke yake? Hiyo ni ligi bora barani Afrika namba 4. Kwa hiyo mimi nadhani tuache makando kando, tusimamie sheria na kanuni ili tupate ligi bora halali na sio ya michongo michongo.
Nataka viongozi waondoke kwenye nafasi zao, lakini uchaguzi unakuja TFF, lakini pia bodi ya ligi, wenye vitu wa vilabu watakwenda kufanya maamuzi. Unafikiri kuna urahisi wa kuwatoa kwenye njia ambayo sio uchaguzi?
Inawezekana, chini ya jua mna kinachoshindikana. Na unapokuwa umemkosea mtu au unapokuwa umekosesha watu imani, haijalishi umebakiza muda gani. Wakisha sema kwamba uondoke basi wapishe. Unaambiwa msanii mzuri ni yule anayejua wakati wa kushuka jukwaani kabla hajaanza kuzodolewa na mashabiki zake. Kwa hiyo mimi nadhani ukishaona umeboronga ni bora ukang'atuka peke yako pasipo kuanza kuchafuliwa. Kwa hiyo kwa wanachokifanya bodi ya ligi na TFF, mimi nadhani kwa mtazamo wangu mimi na fikira zangu mimi, ningekuwa nimeshang'atuka. Kwa nini? So wewe kama kiongozi wa mpira Tanzania umetoka kwenye majukumu ya kafu, ulipaswa kuja kukaa chini na vijana wako ukaongea nao kusikiliza shida yao. Lakini unapokuja kabla hujakaa chini na wale ambao unatakiwa kuongea nao, unajikuta unaongea kwenye media maneno ambayo yanadhihirisha umeegemea upande gani, inakuwa haipendezi kwa mtu ambaye ni kiongozi. Unajua uongozi ni talent, na ili uwe kiongozi ni lazima uwe na busara, hekima na maarifa. So kwa Karia, hekima na busara na maarifa vyote hana. Na ndio maana hata juzi kwenye kikao dhidi ya waziri wa michezo haukumsikia akiongea chochote. Nadhani kama mlifuatilia alivyokuwa na waaga wachezaji wa timu ya taifa pale Tanga, mlisikia kauli zake. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sahihi wa Karia kuachia ngazi na asisubiri kuchaguliwa. Kwa sababu unapokaa unachafuliwa hivi, unaongelewa hivi, alafu mwisho wa siku unasubiria upigiwe kura tena, au unasubiriwa uje utoke kwa kuondolewa na watu kwa kura, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi nadhani anaweza akawa babangu of course kwa umri wake, mimi ni mdogo kwake, lakini kwa ushauri wangu ningemshauri aondoke tu mapema.
Tukiruhusu mlango huu ufunguliwe, Yanga akikerekwa anaondoa uongozi, Simba akikerekwa ataondoa uongozi, Kagera akikerekwa, itakuwa sasa nchi ya namna gani? Yanga wameanza, Simba wafuate, wengine watakuja kufuata, itakuwa mazoea ya namna gani?
Sasa hicho ndicho tunachokitaka. Kwa nini? Sababu unaangalia kuna vilabu vingi vidogo vinakuwa vina havitendewi haki na huu uongozi. Kwa nini nasema hivyo? Vilabu vingi, Azam amewahi kwenda kucheza Kagera, alizimiwa taa wakati wa kufanya mazoezi na meneja wa uwanja, lakini akalalamikie wapi? Mbeya Kwanza amewahi kufika uwanjani, ambulance haikuwepo uwanjani. Kisheria huwezi kucheza kama ambulance haikuwepo uwanjani. Alipokwa alama Mbeya Kwanza akapewa Namungo. Angelalamikia wapi wakati kocha mwenyewe alifungiwa miaka 2? Kwa hiyo mimi nadhani vilabu vidogo vinakuwa havina sauti. Mfano mechi ya JKT Queen na Simba Queen, wangelalamikia wapi JKT Queen? Kumbe sasa unakuta TFF na bodi ya ligi ndo wameshikilia kwenye makali. Ndio maana utasikia akiongea mchambuzi fulani atafungiwa kwa sababu makali ameyashika TFF na bodi ya ligi. Akiongea msemaji wa timu fulani anafungiwa. Ulishawahi kusikia afisa habari yeyote wa Simba kafungiwa?
Sijasikia.
Kwa nini? Kwamba yeye yuko smart. Kwa hiyo mimi nadhani fikie hatua uongozi wa TFF na bodi ya ligi unatakiwa ujirekebishe. Pasipo na kujirekebisha wanatakiwa watupishe na tuweze kuweka uongozi tunaoona unatufaa. Na hata wale tutakaowaweka tulioona wametufaa tukawaweka, ndani ya siku mbili wakiboronga tunawatoa. Ndio.
Sawa. Eh bana, unaizungumziaje game hii ya leo?
Game ilikuwa nzuri. Watoto wa Songea wamekuja na game plan ambao wameonyesha ushindani mbele ya Young Africans. Na ukizingatia Young Africans ni timu ambayo inatetea mataji yote, ligi na ligi pamoja na Na CRDB ya.
Kombe la FA.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia,
Sasa huyu akae hapa. Njoo kaa hapa.
kwa hiyo kabla sijawaandaleti Young Africans, naomba niwapo.